Sijaelewa ni nini kilichosababisha tucheze vile.
Aje?
Kwanza tulienda kwenye mfumo ambao tulicheza muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4 iliyopita nyuma. Tulikuwa tunataka uwe tayari, ukiangalia body language ya Djigui Diarra wakati anarudishiwa mpira, ni kana kama vile alikuwa na kikapu anasubiri bidhaa aje kuwekewa kwenye kikapu. Kwenda kuiona Yanga kwenye mashindano Champions League ni kesho kutwa Chagamba.
Ni kweli.
Yesu anaweza akastuka hapa kuinama na kuinuka, tunatafuta mfumo. Unataka watu wakope kwenye mfumo na kocha ndio yule make muda wote njooni.
Wanaitaka mechi.
Sasa mtu uliompiga mara 5 mpaka kuona anataka anakuhitaji, maana yake kuna kitu kishakiona. Ndio maana nikasema na jana nilikuwa kama Khalid Aucho na nimemwangalia jana Musa Bala Conte bado katika mazingira ya namba 6 wa kisasa sijamuona, nimeona kwenye namba 6 ambaye anatumika, ulionekana ni wa kimkakati. Ni kitu ambacho mashabiki hatukutegemea sana kwenda kukiona jana. Nafikiri hii sio kwetu. Nilikuwa nafanya dua kwamba Miguel Gamondi aendelee kuwepo Tanzania.
Kwa nini?
Siko Singida Black Star. Basi aende, tuombe dua aendelee kuwepo.
Kivipi? Nimekuja kumwona ndugu yangu Mr. Calling Makawila kutoka maeneo yake ya kujidai Kariakoo. Makawila kwema?
Kama ndugu yangu, nashukuru kumekucha.
Swali. Makawila, mbona kama umenyong'onya nyong'onya?
Mazingira sio kila siku inakuwa Ijumaa ndugu yangu.
Leo Jumamosi.
Si watu wenye majukumu, najua kila siku vichwa vyetu vinaamka kama kompyuta, wakati mwingine mpaka zipite software. Na software ni fedha. Bila software kuna umri ukifika ndugu yangu, 90% ya maisha yako inakuwa ni kwa ajili ya watu, 10 kwa ajili yako mwenyewe. Ukishafika hatua hiyo lazima kidogo ni kwa ajili ya watu, alafu 10 ndo kwa ajili yako.
90% kwa ajili ya watu, 10 ndo kwa ajili yako mwenyewe.
Ule wakati tena uko unapata milioni na kununua mavazi ya 300,000 tena ushapita.
Inabidi ubaki na 300,000 mfukoni, 900,000 ikatumika.
700,000 yote watumie watu. Kwa hiyo ndio hivyo, unakuta siku nyingine unaamka kuna mambo kichwa, lakini tunamshukuru Mungu tukishapata afya na uhai ambao Mungu anaendelea kutubariki mpaka sasa hivi, tunashukuru Mungu.
Uzima upo.
Kabisa. Vingine hivyo ni vitu vya nyongeza nyongeza tu. Yeah.
Bila shaka Makawila, jana ilikuwa kwa mara ya kwanza umeishuhudia Young African ikicheza mchezo wa wazi, yani ambao ulikuwa unaonwa na kila Mtanzania na kila mpenzi wa mpira ambaye alikuwa na uwezo wa kutumia TV yake kwenye kuona.
Ndio. Yeah.
Umeionaje Yanga yako uliona jana, magoli 3-1, mkamnyima Rayon kombe lake na mkachafua chafua na sherehe yenyewe?
Kwanza malengo ya kwanza ilikuwa ni kutibua sherehe kwanza, sababu unapotualika sisi alafu ukiweka hata laba maana yake tutachukua tu,
Hata iwekwe laba.
kwa sababu kabati halijajaa na timu inapata heshima baada ya kupata vikombe, haijalishi kwa kikombe kina level gani. Unapoalikwa sehemu yote ambako kuna taji lazima upate kumbukumbu ambayo vizazi na vizazi, ukiambia bwana yule Lion Sports alijaribu kutualika, huyu Kaizer Chiefs alitualika, tukaenda kupiga na ushahidi ni huu.
Beba kikombe chenyewe. Tukapiga wote na makombe ndo haya.
Sasa nafikiri hata sisi tunacho cha kujifunza, sisi tunaweka vikombe wakati tunaalika watu. Kwanza kama weka mtu kikombe naye akatoa macho kama sisi tulivyotoa macho.
Kama ile unaita kutoa macho ile.
Vikombe mara nyingi vinakuwa na husuda vile. Yaani kikombe sifa yake ni husuda, ndio maana kombe thamani yake milioni 100, timu inajiandaa kwa bilioni 3. Si unasikia Simba na Yanga wanasajili bilioni 3, bilioni 4, bingwa nchi anapata shilingi ngapi? NBC wanatoa milioni 100 tu. Kwa hiyo kikombe ni kama husda, ni kama kumkaribisha mtu ambaye hana kitu nyumbani kwao kaja akaona nyumba nzuri, yeye afikiria ajifunze na kupata ile nyumba, yeye anafikiria husda, kiwezekana hata ikuponyoke wewe yake. Kwa hiyo na vikombe ndo asili yake hiyo.
Sajili mpya umeziona jana zimecheza, zilikuwa zina mchanganyiko wa sajili mpya na zile za zamani na wale ambao walikuwa wapate nafasi mara kwa mara tumewaona jana. Yupi amekufurahisha zaidi na yupi ambaye unasema huyu bado unahitaji nimpe mechi nyingi?
Kwanza mchezo wenyewe haukuwa wenye kuvutia sana, ulikuwa ni mchezo ambao ulionekana ni wa kimkakati. Ni kitu ambacho mashabiki hatukutegemea sana kwenda kukiona jana. Nafikiri hii sio kwetu sisi tu, hata viongozi wanafahamu jana Yanga tulikuwa anacheza kwenye style gani. Kwa hiyo sijaelewa ni nini kilichosababisha tucheze vile.
Aje?
Kwanza tulienda kwenye mfumo ambao tulicheza muda mrefu sana, zaidi ya miaka 4 iliyopita nyuma. Tulikuwa tunacheza sana direct football ambayo ni mfumo tuliokuwa tunautumia zamani wakati tuna kina Msuva, tuna kina Niyonzima, tuna kina Ndombo Ngoma. Ni mfumo wa zamani kidogo. Ukienda kwenye miaka mitatu hii, Young Africans ni timu ambayo imebadilika kidogo kwenye aina ya uchezaji. Ni timu ambayo inapiga pasi nyingi, huku tunaposogea kwenye eneo la mpinzani tunapiga pasi kwa kasi huku tukikimbia. Lakini jana umeona mara nyingi sana tulikuwa tunacheza mpira ambao unapigwa pasi mbili unapigwa mpira mrefu, pasi tatu unapigwa mpira mrefu. Kwa hiyo mechi yenyewe ikaonekana ni mechi ambayo haikuvutia sana. Yes, ingawa kilipatikana kile ambacho tulitarajia sisi kama mashabiki na viongozi, lakini pia ukienda upande wa pili mechi ilikuwa ni ya kuangalia tunakwendaje msimu unaokuja.
Mlikuwa mnakihitaji.
Sasa sijajua kama ni mtego au ndo Ndio aina ya mwalimu anataka kuingiza ndani ya Yanga, nafikiri muda utakuwa ni late. Kama kuna kitu kipya anataka kuingiza ndani ya Yanga kwa muda huu tulionao mpaka ligi inapokwenda kuanza, tunaweza tukaanza na lawama, tukakuta timu inakuja kukaa vizuri, tayari ushakunguta mechi 4 mechi 5.
Ngoja kwanza Makawila, unapozungumza kwamba kama ni mfumo, kwani mlichokicheza jana ambacho hakijavutia zaidi ni nini hasa?
Yeah. Kwanza nafikiri sijajua mimi, unajua sio mkufunzi, lakini ukiangalia mechi ya jana pia kuna mambo yalikuwa yanaendelea ambayo yalikuwa yanawanyima wachezaji kuwa comfortable kwenye kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano, eneo la ulinzi lilikuwa linafanya makosa mengi ambayo ilimpelekea namba 6 namba 8 kuto kukaa kwenye sehemu zao husika, ikabidi sasa wao waje kufanya majukumu ambayo kiufundi sio majukumu yao.
Kama yepi?
Unamwangalia Djigui Diarra anarudishiwa mpira back pass kutoka kwa Aziz Andabwile. Unamwona Diarra ni kana kwamba alikuwa na kikapu sokoni anasubiri machungwa ashushe ili anunue, yani kama hayupo mchezoni kabisa. Yes, yani, yes, unavyo beki asha control mpira wakati na kuangalia na tayari kuna mtu anamface, manake chaguo la kwanza la kupeleka mpira kama sio kutoa nje, kama ni kwa mwenzio manake ni kwa goalkeeper.
Yaani kwamba hakuwepo.
Kwa hiyo goalkeeper anataka uwe tayari. Ukiangalia body language ya Djigui Diarra wakati anarudishiwa mpira ni kana kwamba vile alikuwa na kikapu anasubiri bidhaa aje kuwekewa kwenye kikapu. Anastuka, bang, mpira kwenye kamba.
Ishaingia ndani.
Kosa la goalkeeper asilimia 99.99 ni bao. Kwa hiyo tukazalisha bao la kwanza. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto anatolewa na mtu nje ya boksi, mtu ana control mpira anaweka mbele, anakuja, unaona ni kama vile kibelenge kinakimbizana na treni yenye behewa mpaka anatoka Andabwile pembeni na kuja kupiga tackle. Kwa hiyo yale matukio kadhaa yalimfanya pia Musa Balla Conte ashindwe kukaa kwenye eneo lake. Mawazo yake mengi hayo kuwaza mabeki wake, hasa katika mipira ambayo ilikuwa inapita sehemu ambazo yeye huwa asimame. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anarudi sana chini. Hata ukimwangalia namba 8 alishindwa kutekeleza majukumu yake, akawa anakuja kusaidia chini. Kwa hiyo sijajua sasa kama ni yale mazingira ambayo kukosa mabeki wetu ambao tulikuwa tunatumia au ni mfumo mwalimu ndio ulikuwa anataka vile. Kwa hiyo kama ni mfumo, nimesema kama ni mfumo, basi kuna haja ya kuwatumia wachezaji wale wale wa zamani kwanza wakati tunataka kuingiza mfumo, kuliko kutaka kuingiza mfumo ambao Yanga hajacheza zaidi ya miaka 4 alafu katumia wachezaji wapi. Hiyo inakuwa ni riski nyingine, kwa sababu tunakwenda kuiona Yanga kwenye mashindano Champions League ni kesho kutwa Chagamba.
Ni kweli.
Yesu anaweza akastuka hapa kuinama na kuinuka, tunatafuta mfumo, unataka watu wakope kwenye mfumo wako, makundi ya umo.
Ngoja, yani Makawila unachokizungumza wewe kwamba kama ule mnaocheza jana, uchezaji wa jana umesababishwa na mfumo, kocha inabidi atumie tu wachezaji wa zamani.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Ni kwa sababu unapotumia wachezaji wa zamani wanaweza wakasaidia hata kama hawaja click zaidi kwenye mfumo wako, wakawa wanafahamiana mtu fulani akiwa maeneo fulani anafanya nini. Kwa mfano leo unaona pasa za kupiga jana Max Nzengeli kuelekea kwa Pacome Zouzoua, ni kwa sababu anajua Pacome akiwa na mpira kwenye eneo fulani mara nyingi huwa anafanya nini. Haya ni mambo ambayo yanapatikana baada ya wachezaji kukaa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo unawazungumza kina Musa Balla Conte, akina Celestine Okwa, wachezaji ambao bado hawana muda mrefu na wachezaji wenzao. Kwa hiyo tunategemea zaidi wao watumike kwenye mifumo na sio mazingira ya mazoea ya kukaa muda mrefu pamoja, au watumie ule uwezo binafsi. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya jana Chagamba, hata haina mabao tulikuwa tunafunga, sio mabao ambayo unaweza kusema hii ni Yanga ya mwaka jana imesogea, au tuko kwenye Yanga mwaka jana au tumeshuka. Unaiona ni Yanga mpya kwenye mazingira, anapigwa through balls inaenda kwa mtu, tunaenda kupata goli la pili, umeona. Yaani sio mazingira ambayo ya Yanga hii tulikuwa tumezoea. Hata pressing hakuna, timu haipress, tunaanza kukaba kwa kwenye zoni yetu, sio Yanga ambayo tumeizoea. Kwa hiyo kama ni mfumo mwalimu, basi ipo haja ya kufanya marekebisho mapema au kutumia kwanza wachezaji ambao kwa wakuta wakati huu anataka kuseto kwenye mfumo kabla bado hajaseto kwenye mfumo, aweze kutusaidia kwenye mazingira ya yule kujuana kwamba Pacome ni nani, Andabwile ni nani, fulani ni nani. Hivyo inaweza kutusaidia kuliko kuriski kwenye mambo mawili. Yani una risk kwenye mfumo mpya ambao Yanga hajacheza muda mrefu, lakini pia unaweka player ambao bado hawajazoeana. Hiyo inaweza kuwa ni riski, na haya mambo yanatakiwa yafanyike kwenye mechi at least kama ile ya jana na nyingine. Lakini ukizungumza mechi za mashindano zinakuwa ni mechi ambazo ni za big zati, watu wanataka ushindi, ile ndio apate kitu. Kwa hiyo ipo haja ya kufikiria mara mbili. Ya mimi nimetazama mechi kwa upande huo kwenye ufundi, lakini
Ngoja, yaani ni kama Makawila hujaridhika na kile ambacho umekiona kwa Balla Conte, hujaridhika na kile ambacho umekiona kwa Andy Boyeli mfungaji wa goli la kwanza, ama haukufaidi walivyocheza.
kwa jinsi nilivyomwangalia mwalimu na mfumo aliokuwa anautumia, nisiwe mnafiki, sijaridhishwa na sijafaidi kuwaona wachezaji wanaonekana wanavyopokea mpira wana kitu kwenye kichwa na kitu kwenye miguu. Lakini unamwona jana Musa Balla Conte alikuwa kana kwamba yeye ndio Djigui Diarra. Mara nyingi alikuwa anahimiza wachezaji kuwa waweke mpira chini, lakini mpira ulikuwa unashuta kuwekwa chini kwa sababu Lions Sports wana press, wewe press ipo kwenye zoni yako, wanakunyima uhuru Ya kuangalia option nyingi za kupiga pasi. Matokeo yake pasi nyingi ambazo umeangalia mechi ya jana zinapigwa kwenye miguu ya wachezaji wa Rayon Sports. Kama utakwenda kwenye mchezaji wa Yanga basi ni mchezaji ambaye anakuwa na watu wawili tayari washamuona, kama sio kumfikia kwenda kumkaba. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao tunategemea wafanye maamuzi wanapokuwa huru wa kufungwa macho walikuwa wanakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo ulikuwa uwaone wachezaji wa kuonyesha vipaji vyao kwenye mazingira ya mfumo ambao mwalimu alikuwa anakuja nao. Na wale wachezaji Chagamba, kumbuka ni wapya, wachezaji wapya at least kama angekutana na mfumo ule, wachezaji wengi wa zamani wangekuwa na seto kwenye ule mfumo, wangeweza kuwapush wale wakaingia kwenye mfumo rahisi kuliko unakuja na mfumo mpya, wachezaji wanacheza wageni na wazawa hawajuani, alafu mfumo mpya. Kwa hiyo hata wale wazawa nao walikuwa ni wageni kwenye mfumo mwalimu. Kwa hiyo unapata wageni hawa wawili, unapata mgeni kwenye mfumo, unapata mgeni kwamba hawajuani. Kwa hiyo huwezi kupata kitu kizuri. Kwa hiyo yawezekana wachezaji wana vipaji vizuri, lakini hatuwezi kuona kitu kama kuna vitu vigeni vile vimeingia wakati mmoja. Kwa hiyo mwalimu aangalie katika hiyo sehemu ya ufundi, asitaki kuingiza vitu viwili kwa wakati mmoja. Akitaka mfumo mpya atumie wachezaji wa zamani. Kama anataka kwenda na mfumo ambao at least Yanga walishaucheza, anaweza akachanganya zamani na wapya, hawa zamani wakawapush wenzao kama jamani, mfumo huu unafaa, tunakaa hivi, tunakwenda hivi, kidogo anakuwa anahimizana, kwa sababu ndani ya uwanja pia kuna wachezaji wanakuwa kama walimu, wanaweza kutusaidia.
Ndani ya uwanja kuna kupo walimu pia.
Yes, kuna wachezaji wanakuwa kama walimu. Kwa mfano nikitoa mfano mchezaji alikuwa Yanga Afrika kama Kiaziz Stefano, namuona anapokuwa uwanjani, mtu kama Khalid Aucho, na nimemwangalia jana Musa Bala Conte, bado katika mazingira ya namba 6 wa kisasa sijamuona, nimeona kwenye namba 6 ambaye anatumika mara nyingi kwenye kuzuia. Unajua Aucho ameacha kovu na linahitaji kufutwa kwa dawa nyingi sana, sio masiara. Manake unamzungumzia namba 6 ambaye Yanga hatujawahi kuwa naye kwa muda mrefu sana. Pass master, jicho la kufungua timu, uwezo wa kuanzisha mashambulizi, kuziwia, hivi ni vitu ambavyo Aucho ameacha kovu. Kwa hiyo Musa Bala Conte ana kazi ya kufanya, na nilichokiona jana nafikiri sijaona kama hata na robo ya ile ambacho Aucho alikuwa anakifanya.
Khalid Aucho ameacha pengo kovu ambalo haliwezi likapona kirahisi.
Yes, mimi nasema ni kovu kwa sababu ukisema pengo kwa mtu mzima maana yake hawezi kuota tena jino. Pengo ni kitu ambacho kinakuwa tena hakiwezi kupatikana mbadala. Kwa hiyo tuzungumze kama kovu ambalo linaweza likafutwa kwa kuja mtu mwingine kufanya kazi ambayo Aucho alikuwa anaifanya au zaidi ya Aucho. Hiko ndio kitu ambacho kinaweza kutusaulisha wana Young Africans uwezo wa Khalid Aucho, na kama kuna mpango unaweza kufanyika, basi Aucho anaweza kuendelea kuwepo Avic Town, akaenda kufanya mazoezi na timu, afu katika dirisha dogo tukaangalia, kwa sababu mpira wa kisasa sio mpira wa kuriziki Chagamba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe tayari ushaanza kuona kama unamkumbuka Aucho hivi.
Mimi mara nyingi maneno yangu yanakuwa hayana unafiki, na ndio maana mara nyingi huwa ninasemea kwenye mioyo ya watu wengi sana. Ukiangalia hicho kifano jana Musa Bala Conte kama atafanya vile kwenye mechi 4 5, utalisikia jina la Khalid Aucho likiimbwa. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa napenda kwa kama imamu nisimame mbele alafu watu wengine wafuate nyuma. Ndio maana nina mtazamo tofauti sana na mashabiki wengine au na watu wengine wanaoangalia mpira. Mimi binafsi namwangalia Khalid Aucho ni mtu ambaye kwenye brain ya mpira unaweza ukatafuta Afrika kupata kiungo kama yeye kwenye timu nyingine yote ukakosa. Kwenye brain tofauti yake labda unaweza kumkuta kiungo ambaye ana power, energy nyingi, sio? Ana speed kuliko Khalid Aucho, lakini ukizungumza football brain ya kujua namba 6 atakiwa akae wapi kwenye muda gani, Khalid Aucho ni balaa jingine Chagamba. Kwa hiyo tunategemea kwa Musa Bala Conte tuje kuona speed na energy, lakini kwenye brain naweza kuhisi kuwa Musa Bala Conte hawezi kufika level ya Khalid Aucho, lakini hata katika ile mechi ya jana ukiangalia bado hakuonyesha kama yeye physically ukoje, kwenye speed ukoje, anawezaje kufika kwenye matukio kwenye muda mwafaka. Bado ni mchezaji ambaye anaonekana amecheza kama viungo wengi tuliozoea kuwaona ambao washapita kwenye ligi yetu hapa, sio surprise. Kwa hiyo unapozungumza Aucho ni package tofauti na viungo wengi ambao tumeendelea kuwaona hapa kwenye timu zetu hizi, na ndio maana mara nyingi unakuta Aucho hata wale ambao hawahusiani na Yanga huwa mara nyingine wanauliza ni kwa nini Khalid Aucho hapo kwenye tuzo hii, hapo kwenye tuzo hii, kwa sababu anaona mpira unaangalia kwa macho Chagamba. Hizi sio nyanga kwamba zilikuwa zileta na mganga ikishuka funge mlango ndo apige nyanga, hapana.
Wa nje abaki nje.
Mpira ni kama gari, yani unapita unaiona. Kwa hiyo dereva kama anaumba umba na huyu jamaa vipi? Ndio football.
Lakini Makawila, unahisi kwamba kwa kupitia mechi moja ni sahihi kuanza kuwahukumu wachezaji?
Na hapa wachezaji ambao walisifiwa kwenye mechi moja hiyo, kwa sijui ukajisahau. Kwa hiyo ukisema tuchukue level ya kuwasifia tu wanafanya vizuri katika mechi moja alafu tuache kuwazungumza tukiona wanafanya vibaya au hawajafanya kile ambacho tumekitegemea, sio dhambi Chagamba, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba fulani sio mchezaji kwenye mechi moja au mbili. Bado kunahitajika muda, lakini kama kuna mtu alifanya kitu kabla yako, unaweza tunaweza tukasema tukakupima wewe na yeye kwenye muda wote ule. Hata kama mazoezini tu mwalimu akakuangalia akasema huyu ambaye anamaliza na huyu anamaliza ni mzuri kuliko huyu, lakini inawezekana labda huyu kwa sababu ya age yake na nini au majeruhi, subiri tuangalie huyu atatupa nini. Kwa hiyo pia nazungumza kwenye mazingira hayo, sio tu mpaka mtu acheze mechi 100 au 80. Unamzungumza Kibisa wale anaonekana mechi ngapi hapa? Dudu Kapakombe Pedo Zuzwa alionekana mechi ngapi? Max Mpia Nzengeli, Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Kila mtu anakuja kwenye mazingira yake, lakini si mashabiki tunapenda ukicheza ucheze vizuri, tuamke na kijiji. Yaani twende na training ya usajili tuondoke nao tulipuke.
Ah, kumbe wewe ulichokuwa unataka ni kuamka asubuhi watambie watu.
Maana yake tunahitaji kuzalisha masuperstar wengine, watu wasitegemee masuperstar kuzalishwa na nani tu na El Saidi.
Kivipi?
Masuperstar wazalishwe na walimu. Mwalimu amekuja superstar Pacome, atusaulishe Pacome. Atusaulishe Maxi Mpia Nzengeli, atusaulishe Azikia, atusaulishe nani huyu Mzize. Ndio tunavyotaka hivyo. Hatutaki kubakia na mastaa wa zamani. Unajua timu yote ambayo inataka kufanya vizuri na kugrow lazima izalishe mastaa season after season. Huwezi kwenda na star mmoja wewe misimu mitatu miwili wewe huyo alafu ukasema wanakuwa, kwa sababu ukienda kwa wenzetu huko ambao tunashindana nao utakuta wao wana mastaa watatu wanne, wale mastaa wapatikane kwenye msimu mmoja. Maana kila dirisha la usajili wakapatikana wachezaji wanne watano, unakuta kuna jitu moja linakuja bang, linakuja kusimama kama star. Wewe unakuwepo na wewe unakuwepo. Next season bang. Kwa hiyo ndio mpira nataka hivyo Chagamba. Kwa tuendelee, hatuwezi kuendelea kumuimba Pacome tu miaka 3 zitachoka sasa. Nataka wale waliokuja, maana yake mwalimu atengeneze mfumo mzuri wa kutengeneza star mwingine tuende kukaanga samaki.
Ah, kwa mtaani huko kuna ubishi mkubwa kumbe.
Ndio.
Inaonekana umeshambuliwa leo.
Yes, yani hata unaona jana watu wameshaanza kunifuata kwenye DM, wanakuja wanasema bana hii mechi Karia amefanya vizuri kufanya mechi tucheze sisi na nyinyi, kwa sababu kama timu ndo ile, mwalimu ndo yule, maana yake muda wote tuje na
Ngoja, yani kwamba waliozungumza hivyo ni mashabiki wa timu gani?
mashabiki wa Simba shanza washasema, wanasema kama ni timu ndo ile, wachezaji ndo wale na kocha ndo yule, maana yake muda wote njooni.
Wanatamani mchezo. Wanaitaka mechi.
Sasa mtu uliompiga mara tano mpaka kuona anataka anakuhitaji, maana yake kuna kitu kishakiona. Ndio maana nikasema, na jana nilikuwa nafanya dua kwamba Miguel Gamondi aendelee kuwepo Tanzania.
Kwa nini?
Siko Singida Black Star, basi aende tuombe dua aendelee kuwepo.
Kivipi?
Kama itatokea dharura yote, maana yake unaweza kufanya kitu tu.
Mnavuta kwa mdogo wenu basi.
Kama itatokea dharura kwa sababu si ni mwalimu, ni mwalimu ambaye katika mbinu na mheshimu.
Unafanya sogea hapa. Njoo tuendelee.
Kwa hiyo nitaendelea kumwangalia kijana, kama ataleta utoto atamuelewa, maana yake tunaweza tukafagia. Tunamwona, mjua mdomo wangu huwa sijawahi kumkalia nini mtu mwenye dhambi nikamkinga. Mimi siwezi kumkinga mtu mwenye dhambi. Yesu
Bana Makawila anasema kwamba yeye anachokiomba ni kwamba Miguel Gamondi aendelee kuwepo tu pale Singida.
sio kama aje Yanga, aendelee kule kule Singida, lakini tuendelee kuomba dua aendelee kuwepo Singida.
Aendelee kuwepo Singida. Aendelee kuwepo.
Kwa sababu jana nimemwangalia mwalimu kwenye mbinu, mimi sijalizika, lazima niwe mkweli. Unazidi unakamata eneo la midfield second half, lakini first half unakuja tena ni vile vile uoneshi mabadiliko. Kwa hiyo tunaangalia na sisi hatupo kwa ajili ya kusikitika, sisi tupo kwa ajili ya kufurahi.
Sio mambo yenu ya kusikitika.
Mabilioni ya fedha ameshamwagwa, unaona pesa zinazidi kuingia. Tajiri anamwaga mafedha kwenye kila sehemu sasa.
Lakini Makawila, lakini huoni kama hata kwa kocha itakuwa mapema zaidi hapo?
Timu
Ni kitu cha pili, wewe Makawila ni kama hutaki kuwapa heshima Rayon Sports.
Unazungumza level ya Rayon Sports na Yanga Afrika. Level ya Rayon Sports na Yanga Afrika ni vitu tofauti ndugu yangu. Leo Lion tunaheshimu ni timu, lakini unapozungumza Yanga Afrika unazungumza daraja la juu. Chagamba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi timu zetu tunachukua wachezaji wa grade C.
Sawa. Grade C.
Yes. Unapochukua wachezaji wa grade C maana yake kuna struggle nyingi sana za kupata watu wa kufanikiwa nao kuliko watu wa level za kawaida au level za chini ambazo hata kufuata kwenye matumizi. Na ndio maana unakuta iangalie timu kama National Rally inavyosajili. Ikisajili wachezaji 10 wanaweza kupata wachezaji 7 ambao wakaklik na wakafanya vizuri na wakasaidia timu kwenye kupata mafanikio. Kwa hiyo wasiwasi huu tunakuwa nao kwa sababu hizi grade za wachezaji tunaowasajili ni grade C. Unaweza ukaweka hata miaka 10. Kuna wachezaji nilikwambia siku ile anastahili kukatwa wa glow, umeona anachokicheza. Kwa mfano mimi siamini tena kama Kibwana Shomari atakuja kutoa kitu kingine Yanga zaidi ya kile anachokitoa. Glow mchezaji yuko pale pale muda wote. Ukiwa na glow Chagamba tuna faida nyingi tutaipata sisi, lakini kama uglow maana yake wewe unatupotezea muda tu. Ndio maana nilikwambia siku ile mtu kama Aziz Andabwile, mtu kama Kibwana Shomari, kama Dennis Nkane, wale ni wachezaji ambao hawa glow, wako pale pale tu miaka yote. Maana yake hawa wataendelea kuwa second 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 second.
Hawakuya.
Sasa hamna timu ya namna hiyo. Lazima mchezaji akikaa benchi akiwa anapata nafasi ya kucheza, akiingia umeone mabadiliko, ajifunze kwa mwingine. Kwa mfano Walid Clement Mzize unamuona amemwangalia Fiston Mayele anafanya nini, akaja akamwangalia Joseph Bede anafanya nini kwa kwenye box. Unaona sasa hivi kaa package ambayo kila mtu anaizungumza. Hawa ndio wachezaji ambao tunawahitaji, sio wachezaji wa kukaa kusubiri kila siku waende akaoshe vyombo akaoshe vyombo tu. Hapana.
Kwani Makawila nani kakushambulia baada ya mechi ya jana? Mbona kama umeshambuliwa?
Mashabiki wa Simba wamenipa kazi ngumu sana, mpaka watu kutoka Minneapolis wanaanza kuamka bana, ananipigia simu.
Wakati walikuwa washapigwa.
Ananipigia simu na nini. Kwa hiyo watu waliokuwa karibu na benchi la ufundi la Yanga waangalie, kwa sababu tumekumbuka ameondoka mkurugenzi wa benchi la ufundi.
Wanakunyanyasa.
Unajua kwanza mtu mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Afrika sasa ameondoka.
Na pia kuna benchi lote limeondoka, mpaka fitness kocha ameondoka. Yaani kuna kitu kipya kimekuja ndani ya Yanga. Kwa hiyo mwalimu pia naye aliyekuja anaonekana anataka mfumo mpya. Direct football anaitaka yeye Yanga Afrika sasa hivi tushaisahau. Kwa tunaweza tukachukua muda kurudi katika sehemu ambayo tunataka, lakini je, kesho kutwa na mnyama. Wakati tuna si ndio timu tunapenda kuifunga Chagamba bana.
Kwani wewe una shaka gani? Ah, ndo na enjoy.
Sasa mnyama sababu wale akaanza kutupiga sisi, inaweza kawa ndio upepo kama ametoa nuksi. Sababu akishatupiga anachukua kikombe, akishakota kikombe wale maana yake tayari inakuwa wana mentality ya champion inarudi kwenye vichwa vyao.
Ah. Washatoa nuksi sasa.
Kwa hiyo wale ina maana inatakiwa tuendelee kupigilia msumari pale pale kichwani ili wasiamke wakawaza ukombe. Wakishapata kikombe kimoja wale tena tayari kama ishakuwa kama nuru.
Isaka kama nuru.
Kwani si kombe letu la kwanza baada ya kupotea kwa miaka 4 ilikuwa kombe gani?
Ngao.
Tulimkunguta nani Ongao?
Simba mpaka leo.
Tukachota upepo tukabakia na sisi. Sasa na yeye anavizia sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima na sisi hapa tutengeneze bomu la kwenda kumlipua asubuhi tu.
Kwa hapo unazungumza na kocha au unazungumza na viongozi wa Young Africa?
Hapa nazungumza na Yanga wote ambao wako karibu karibu, influencers wale wako karibu na viongozi na nini.
Na unahisi Makawila kwamba wapo wana Yanga ambao wanaamini unachokizungumza ni sahihi?
Wapo wengi sana.
Eh?
Kwani hao sio lazima wawepo, sio lazima Wazalamu na Matumbi. Mimi nazungumza na Yanga, unaona una watu maraia wa Marekani, Uingereza, Canada, wapi? China, Asia huko unaona ndo mpaka Korea Kusini wewe unajua na watu bwana.
Au na watu.
Mpaka Japani wapi? Sasa sio lazima wewe uongee kwenye level za kukulea Waswahili ambao hata tushai kwamba tunakula miogo. Sio watu wengine hapa Chagamba. Kwa hiyo mtu anataka kukuelewa atakuelewa. Kwanza mpira huu nimekwambia Chagamba, sio Chagamba sio nyanga za mganga.
Kwamba unapiga umefunika kitambaa.
Wanafunika shuka na kitambaa zinapigwa ndani, unapungwa ndani.
Hii unaona wazi hapa.
Hapana, hii ni kama dereva gari inapita unaiona, au kama nyumba inajengwa barabarani, kila mtu anapita anaiona, maana nguzo imenyoka. Kwa hiyo mpira ni mchezo wazi. Wewe unaniambia mimi leo kwenye mechi ya jana kuna star kuliko Pacome Zouzoua, kuna mtu atakushangaa.
Hiyo iko wazi.
Bado Pedo Zouzoua ameendelea kuwa star.
Sawa.
Sasa unaanza kuona kwa nini usiwe na wasiwasi? Je, kama Zouzoua aliweza kutoa mchango ule katika mechi ile ya mazingira ya mfumo tofauti na kila kitu, kwa nini siwezi kumjaji mtu mwingine ambaye kacheza? Nafasi ya kujajua mchezaji ipo, kwa sababu wapo wachezaji ambao wana click katika mechi moja au mbili wakaonekana wanafanya kitu. Wapo wakawasubiri, lakini wanaosubiriwa wakafanya vizuri ni wachache. Kwenye saba wanaosubiriwa kuja kufanya vizuri watafanya wawili au mmoja tu.
Na wewe kwa mfano ukipoteza ngao ya jamii na mtani wako, kuna sehemu mimi nitakupeleka. Wako wana Simba peke yao hapo.
Sasa hiyo itakuwa tena kama una chuki na mimi.
Au mbona ulisema kwamba wakitolewa, ulisema nikupeleke tukafanye interview bichi?
Kwa nini usinipeleke katika nyakati ambazo nimeshinda? Yeye ndio. Lakini sasa Mungu akawalinda, akapita pale na mimi nikawa naonekana hata sio Yanga wakati huo, kwa sababu mimi bana, mtu akifanya vizuri kusema kama hajafanya vizuri, hiyo mimi siwezi kuibeba hiyo.
Sawa, wana Yanga, wana Simba wanakuangalia, mpe pia hongera Rais Karia anachukua miaka yake mingine tena.
Yes, rais wa, mimi nasema ni rais wa muda wote wa soka la Tanzania kama sio Afrika Mashariki. Yes, ni mmoja kati ya viongozi ambao wamewasoma zaidi wanaowaongoza. Yaani ni kiongozi ambaye katika muda wake mwingi sidhani kama amefikiria zaidi katika kupata yeye utajiri. Namuona ni kiongozi ambaye mara muda mrefu amejaribu kutengeneza kovu ambalo akiondoka yeye litumike muda mrefu kufutika. Na ili mara nyingi Waafrika huwa walioni. Waafrika wao mpaka watakapokata pumzi ndio watakapoanza kupiga piga hizi kelele zile za kusema bana fulani alikuwepo, bana hivi Karia alikuwepo, lakini ukimkataa wale Karia katika soka la Afrika Mashariki tunaweza tukawa tuna wasiwasi na uwezo wako wa kufikiri. Na ndio maana kila siku nakwambia una mtu anaweza akawa na akili lakini uwezo wako wa kufikiri ukawa mdogo. Kwa hiyo sijaona kama kuna kiongozi aliyefanya vizuri na aliyeacha kovu, atakaacha kovu kwenye soka la Tanzania katika level za ngazi za vilabu wakati wake. Yes, ikiwa ni bahati basi Mungu amemtunuku, lakini ikiwa kuna vitu alikuwa anavifanya behind basi kapambana sana na amepush timu zetu leo zinaweza zikazungumza sehemu yote na zikasikika. Lakini unakuja kwenye mazingira ambayo Wallace Karia anakuja Tanzania ili timu icheze ialike, lakini leo kuna vilabu vinaalikwa, huo ni wakati wake. Unazungumza AFCON ambayo sasa ipo katika macho yetu ya kuja kufanyika hapa. Unazungumza CHAN ambayo ipo Tanzania inafanyika saizi, sio? Unaizungumza timu ya taifa ambayo leo Watanzania wanajua thamani yake, usipokuja kucheza wanakuwa taki. Kwa mfano kama Kibu Denis ile ingekuwa zamani hata asinge moja, lakini unaona leo Tanzania at least wanao uwezo wa kumjaji mtu kwa nini hajaje kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo kuna kawazalendo fulani kwenye timu, kutoa ubongo wa Simba na Yanga kwenye vichwa vya Tanzania ni moja ya kazi kubwa sana, na ukaambia kama ukawaelimisha kama kuna timu nyingine ambayo hii ina thamani zaidi kuliko hizi timu zenu pendwa ambazo mara nyingi wengi wanapenda kwa kulisishwa tu faisha jezi uwanjani bila kujua mpira. Kwa hiyo ni moja ya kazi kubwa ambayo amefanya, lakini Chagamba nitakuwa mchoa fadhila kama sitagusia swala la boxing, maanake Champezi jana amezungumza na dunia na nimpongeze sana Hassan Mwakinyo, na mimi sasa hivi nimelibeba kama msemaji wake wa hiari rasmi, nimelichukua kama nitakuwa kama msemaji wake wa hiari wa Champezi. Jana ametuma ujumbe, kwa hiyo tunachokisubiri ni yeye kupanda ulingoni, na ndio hiyo ni kiu ya Watanzania wote ambao wanapenda boxing, wanajua bila boxing ipo kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kubali ukatae, mwisho wa siku ndio burudani ya ngumi ambayo Mungu ametutunukia. Kwa lazima tumuunge mkono Hassan Mwakinyo. Mapromota kama wapo waweke mzigo, waache bla bla. Champezi uko tayari kupigana, lakini sio kwa crown ya kwa ST, wekwe mzigo ambao unajua haya mambo akosema oh milioni 30 anasema ndogo. Hata Diamond akataka kuja kwenye mzigo watu wanasema hawezi kupiga show milioni 20. Leo milioni 20 hata bana ukienda kumchukua hata Mario hawezi kukubali, yeye anaona ndogo. Kwa hiyo hata Hassan
Anatengeneza standard.
asitake sifa kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanatumia mdomo wao kwenye kuzungumza vitu ambavyo kwenye akili yao bila kufanya tafakari na kutafuta majawabu sahihi. Kwa hiyo yeye aendelee kupigania kile anachokiamini, kwa sababu maboksa wengi aliokutana nao kwenye karia hiyo, mpaka wale ambao wanaongoza baadhi ya viongozi wa kamisheni za ngumi Tanzania hawajawa na maono yake yeye ambayo anafikiria kupeleka ngumi. Kwa hiyo inawezekana yeye asifaidi sana, lakini vizazi vitakavyokuja vitamshukuru kwamba huyu mtu alisimika kitu gani ambacho leo tunaweza kupata sisi kama faida, kama tunavyoshuhudia leo kwenye music Diamond anapata fedha, kama tunavyoshuhudia leo kwenye mipira Samatta anapata fedha, lakini pia kuna vijana wengine wengi wanaweza kukataa hata milioni 20, milioni 15 za Yanga Afrika au Simba, na klabu zikakaa zikaongezea mzigo. Leo nazungumza Tanzania timu zinaweza mchezaji akachukuliwa mpaka milioni 300 akapewa signing fee ambayo hiyo kwa zamani ilikuwa kama dhambi. Leo unaona watu wanaanza kuzungumza dola bilioni 1, dola milioni 1 ambayo inaonekana kama ni kitu cha ajabu, lakini baada ya muda kadhaa unaweza ukashangaa kama ni kitu cha kawaida kwa wachezaji. Kwa hiyo lazima tuzalishe watu ambao baada ya kuondoka tukipita majumbani kwao tuseme huyu alikuwa anapigana ngumi, huyu alikuwa anacheza mpira, huyu alikuwa anakimbia. Hivyo ndio tunavyohitaji hiyo. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni mawazo ya watu wachache ambao wao wanaongea kwa kutumia akili zao kwenye kutafakari. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo, big up mdogo wangu, pambana, endelea kuishika mkono ngumi. Mungu amekubariki wewe kuwa kama taa ya kuwamulikia maboksa wengine ambao hawana mawazo ya kufika mbali, mawazo yao ni kupigana Manzese, baadaye wanastaafu, wanakuwa wapolaji, wanapigwa, wanaenda jela na uwawa. Kwa hiyo wewe endelea kuwa na mentality hizo hizo ambazo milioni 30 at least kidogo wa box hata milioni 100 hivi, wewe pambano milioni 100 na nini. Sasa unataka wewe upate wewe tu bana, unaendelea kununua vitala, unaendelea kununua mabaluni, ma BMW na pa watu, afu maboksa baadaye wanakuja kufa kwa kukimbizwa mabaya kwa naiba simu. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo tunashukuru sana, tunakuomba mwezi wa 12 Mungu akupe afya na uhai uje kutuonesha burudani, na maboksa wengine wakuunge mkono kwa sababu wewe upo kwa ajili yako, lakini pia upo kwa ajili ya wengine.
Nataka tumalize na salamu hapa.
Salamu kwa ndugu yangu Bajuni kutoka Japani, lakini Chamedi kutoka Arizona, Sheuma Rathmani kutoka Minneapolis Minnesota, lakini bila kumsahau Elviwili kutoka Lachuga. Yes. Nataka nitakuja kumsalimia na rafiki yake Fally Ipupa, ataonekana kama mnafiki. Yasmi Jimmy. Akatusumbua na Yanga kama tunaugomvi naye. Dada maliza hiyo vita bana, tufanye kazi. Wanatosha ndugu yangu.
Bwana, mimi nilikuwa na Mr. Colin Makawila aka Mohamed Makawila. Jana kina Mohamed Mohamed walikuwepo ndani wengi, japo hujalizika na kiwango cha timu, lakini Mohamed Dumbia.
Kwa kweli hata Mohamed Doumbia jana bado mimi sio mnafiki, bado sijaona kile ambacho natamani kuiona kwao, lakini kutoa muda sio mbaya, ila mimi siamini sana katika kutoa muda mwingi kwa sababu kile sio kichuo cha mafunzo. Hili ni sehemu ambayo kufanya kazi. Kwa hiyo kitaka kuzungumza tena tukana mchezaji kama uko academy, hilo itakuwa jambo jingine hilo. Timu ina mashindano makubwa, huwezi kukaa na mchezaji kama uko academy. Atakuwa mtu aje afanye kazi, na ndio maana analipa mafedha, wale mafedha. Watu wanataka muda asubiri, vibali vyao ni milioni 9 wale. Kibali cha mchezaji mmoja milioni 9 ile acheze ligi kuu. Unasubirije? Hela wachezaji wanne wale lao kipoa sasa ndio asubuhi na mkaona baba, hata kama una umri mdogo na kwamba mwenye nyumba. Piga 9 mara 4 unasemaje? Jana banda cha Manzi uko unaheshimika huko, watu wanakuja na kuamkia hata kama ana mvi. Vipi bwana Chagamba? Tusubiri, watu tunakula fedha, tusubiri. Sisi tunakula miogo, tunajichanga changa, tunakula mandazi ya 100 100 na taifa pale kuangalia burudani. Wacheze, wafanye kazi, watoke jasho wale hela kihalali. Subiri nini?
Haya bwana, ujumbe umewafikia wahusika, na kama hujakufikia ujue sio mhusika, ila paka kufikia hapo, shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Mr. Colin Makawila Mohamed.